Mtazamaji wa Bongo Boxing Safari TV, chimbo la machampion, naitwa Hamadi Kombo, mtaalamu wa mambo. Leo nimefunga safari, nipo maeneo ya Chanika, Chambala huku Chanika kwa Masantula, afu naingia ndani hivi sehemu moja inaitwa Chambala.
Ikilau.
Nimemfuata IDDI PAZI. Kwa namna moja ama nyingine, IDDI PAZI anakuja kufungua tena ukurasa mwingine kwenye pambano la Samia Calling Fight, yani simu ya mama. Na si unajua IDDI PAZI huyu hapa, tutaweza kuzungumza naye bwana. Anaenda kucheza dhidi ya Viguro Shafii. Tutaweza kujua maandalizi amefikia wapi mpaka hivi sasa na amejipangaje katika kuhakikisha anaibeba bendera ya Chanika. Iddi, inakuwaje?
Safi, mambo vipi?
Uhakika bwana, angalia kule bwana, watazamaji wamjue, wamwangalie IDDI PAZI, wamuone vizuri.
Kama kawaida.
Sembuse kukutana naye mitaani afu asimjue. IDDI PAZI bwana, tumesikia bwana una kibarua dhidi ya mtoto Viguro Shafii kutokea Mabibo. Kibarua hiki kwanza umekipokeaje?
Baba, mimi namshukuru Mwenyezi Mungu kwanza kwa kupata kibarua hichi. Namshukuru sana Mwenyezi Mungu, namshukuru pia na mama pamoja na uongozi wote kwa kunijalia kupata fight hii, kwa sababu mabondia wengi sana washakimbia wengi mno. Yaani akaandaliwa fight kwa wapinzani kutoka Kenya. Kwa nashukuru fight hii kwa kukaa. Mimi niwaambie tu kitu kimoja. Hii kazi inayokwenda kufanyika sio kazi ndogo kutoka kwa IDDI PAZI. Kazi ni kubwa. Kwa hiyo nitaenda kuifanya kazi ipasavyo. Maandalizi yangu yako vizuri. Nashukuru Mwenyezi Mungu niko salama na au taji langu lote unaliona hapo lipo kwa ajili ya kunisimamia mimi nikafanya kazi ile kwa nzuri.
Taji lipo la kutosha kwa ajili ya kukusimamia wewe, unafanya vizuri zaidi. Iddi, tukirudi sasa kiprofessional, una mechi takriban 10, mwenzako ana mechi 5. Kwenye 10 wewe umeshinda 6. Hakuna KO kwenye ushindi. Umepoteza 4, hakuna KO kwenye kupoteza. Mwenzako amecheza takriban mechi 5 na ameshinda 4. Na kwenye 4 hiyo ana moja ya ushindi kwa KO, lakini amepoteza moja bila KO. Takwimu ukiziangalia kama mzani umelala kwako wewe. Hauna KO hata moja. Unasemaje?
Hiyo sio tatizo na inategemea na aina ya bondia unayekutana naye. IDDI PAZI nakutana na mabondia wagumu sana toka mechi naanza mpaka hivi hapa nilipofikia. Kila bondia ninayekutana naye mimi sio bondia legelege. Kwa hiyo unaweza ukampiga mtu ukajua hapa mimi namaliza, lakini akaja akakaa sawa, fight inaendelea. Kwa hiyo unakuta anashinda kwa point, mabondia nakutana nao wagumu. Kwa hiyo Viguro Shafii akae vizuri, ajiandae sana. Yaani afanye mazoezi ya kutosha, la sivyo atakuja kuisha njiani.
Afanye mazoezi, la sivyo ataishia njiani.
Yeah.
Tunakuja kwenye swala la umri. Wewe una 30 age, yule ana 22 age. Wewe 32. Unaona hapo kuna miaka takriban 10, ikimaanisha yule damu yake inachemka. Na kadi pale mnapopanda ulingoni damu muda wote inachemka. Huoni kwamba atakuwa ashakuzidi na kibarua kitakuwa kigumu kwako?
Hapana, ni mazoezi tu. Yaani umri hausaidii mtu kupigwa au hausaidii mtu kushinda. Mazoezi, bidii ya mazoezi, usimamizi mzuri ndio unafanya wewe ukashinde. Kwa umri sio sababu wala nini. Kikubwa ni mazoezi tu, kujiweka ufiti muda wote, saa yote.
Kikubwa mazoezi, kujiweka ufiti muda wote, saa yoyote. Na tunakuja kwenye swala la wewe unatumia sana power, ikimaanisha nguvu, mwenzako ni mnyumbulifu kwa namna moja ama nyingine. Kibarua utakiweza kweli?
Hii fight kwangu ni nyepesi. Sababu nishakutana na mabondia huko nyuma, fight zilizopita ni wagumu, wanaocheza ovyo, wanaovamia vamia. Kwa hiyo hii kazi inayoenda kufanyika huku ni kazi nyepesi sana kwangu.
Wewe una power, mwenzako mnyumbulifu, huoni utakuwa kuna shida?
Haiwezi kawa shida kwangu, shida itakuwa kwake. Yaani yeye na kocha wake ndio watapata shida kupitia mimi. Ya, nimejiandaa vizuri na kocha wangu Super D Box Promotion ameniandaa vizuri. Kwa hiyo kazi kazi.
Na tukimalizia, tungependa kujua kuhusiana na wewe ni orthodox na mwenzako ni orthodox, nikimaanisha wote mnatanguliza mguu wa kushoto mbele mnapoanza kupambana ama mnakopambana. Mechi ya mabondia ambao umecheza nao kwenye mechi 10 uliokutana nao kwa ni orthodox, ulikuwa na experience gani, na kwenye mechi hii tutarajie kuona nini, na unawaambia nini mashabiki zako? Wote ni orthodox.
Hiyo orthodox kwanza mimi nacheza miguu yote. Mimi hiyo orthodox nacheza, sio nacheza.
Kwa hiyo unaweza ukamchafua.
Kwa hiyo vyovyote anavyokuja mimi nampokea. Kwa hiyo sishindwi namna anavyokuja mimi namna ya kumpokea. Kwa hiyo yeye ajiandae tu kwa kupigwa. Yaani maandalizi yake yeye ajiandae kisawa sawa ili apunguze kipigo.
Kwa hiyo na kwa kumalizia, unaweza siku hiyo ya pambano Samia Calling Fight unaenda kukata kiu ya mashabiki zako wa kutaka kuona KO kutokea kwa IDDI PAZI.
Hilo inawezekana. Yaani hilo ni uhakika, mashabiki waje kwa wingi, wadau wa masumbu, wadau wa ngumi sehemu mbalimbali waje kwa wingi. IDDI PAZI anaweza kuonyesha mchezo kwa bora, mchezo mzuri na mchezo ambao watu hawajatarajia. Mabibo yote siku hiyo itakaa kimya.
Kupitia yeye hiyo Viguro Shafii.
Bwana mtazamaji wa Bongo Boxing Safari TV, mimi naitwa Hamadi Kombo, nilikuwa maeneo ya Chanika Masantula, pande fulani hivi zinaitwa Chambala. Nilimfuata IDDI PAZI kama unavyomshuhudia, ambaye yeye anaenda kucheza dhidi ya Viguro Shafii kuelekea Mabibo, kwa kocha Putin wa Tanzania, kocha wa kwanza kuoga kwenye ndege. Sijui Super D amefanya nini kwenye ndege. Mimi naitwa Hamadi Kombo, mtaalamu wa mambo, na hii ni Bongo Boxing Safari TV, chimbo la machampion. Samia Calling Fight, simu ya mama inakuja.